Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Hopeful kwamba uko poa, lakini pia zaidi ya yote unazidi kujienjoy na yale mengi na mazuri ambayo pia yanayozidi kuhappen hapa ndani. Inaitwa Limos Media, sehemu pekee ambayo unaozidi pia kujienjoy. Diamond Platnumz ni moja kati ya msanii ambaye design kama anazidi kufanya vitu vikubwa na vizuri, lakini kauli kubwa ambayo ameweza kuiannounce Diamond Platnumz Kamwed na Real ya kwamba atadeal nao mpaka wanyooke. Kivipi? Baki nami katika segment yako hii hapa hivi ya You Must Know. African Ruben pia Kenny the Conscious. Bwana, tarehe 30 Novemba ndo show fulani hivi ambayo Diamond Platnumz aliweza kuiannounce kwa mitandao yake ya kijamii ya kwamba kutakuwa na show ambayo inakwenda kwa jina la Eco Fest Sierra Leone 2019 katika uwanja wa Freetown National Stadium, ambako mtu mzima kwa Diamond Platnumz design kama aliannounce hivi sehemu mbalimbali na kuweza kuongelea kwamba ni show fulani hivi ambayo alitamania kwamba itakuwa ni show fulani ya kibabe sana. Lakini mara tu baada ya kuhappen show ile pale hivi, tuliweza kuona pia Diamond Platnumz aliibuka tena kwa mara nyingine katika mitandao ya kijamii na kuweza kuonyesha jinsi tu ambavyo ile show ilikuwa na mapokezi fulani makubwa sana, na vile vile kama kuzidi kujivunia kwa kile ambacho kiliweza kuhappen katika show ile pale. Kweli aliweza kupost ka video fulani hivi ka clip katika mitandao yake ya kijamii hata hapo mjini Instagram, na kuonyesha watu walivyo wengi na vile vile wakiwa na vibe fulani hivi la show. Lakini vile vile akaweza pia kuandika pale chini ya ile clip ya kwamba "Mama, see how much Sierra Leone loves your son", akiwa anamaanisha kwamba anaambia mama yake ya kwamba aone jinsi ambavyo huko nchini Sierra Leone wanavyompenda mwanae. 70,000 plus, yani zaidi ya watu 70,000 stadium sold out last night. Wale watu ambao design kama waliweza kununua zile tickets kwa ajili ya kuja kuhudhuria show ile pale. I can't even explain how grateful I am in Sierra Leone. Yani haiwezi kuelezea mapenzi gani ambayo aloko nayo yeye pamoja na Sierra Leone. Lakini vile vile pia Diamond Platnumz design kama akaendelea kama kuongelea jinsi tu ambavyo alivyokuwa na love nyingi, na vile vile bado yuko na show mingine mingi mingi tu ambazo zinaendelea pia kufanyika. Guinea Bissau we fill Lino Carrion Stadium this Saturday November 7. Kumaanisha tu ya kwamba Desemba 7 watakuwa kule Guinea Bissau, lakini vile vile thereafter watakuwa kule Cameroon katika uwanja fulani hivi unaofahamika kwa jina la Douala National Stadium Desemba 20, ndo kitu ambacho. Lakini pia Diamond Platnumz kama kuishia pale bana, akaendelea kusema tu kwamba kuna baadhi ya Tanzania ambao wamezaliwa kuchukia wakiona Tanzania wenzio wakifanikiwa na kuipatia sifa nchi, ila hao niachieni mimi nitadili nao. Umeona bana, eh? Ndo kitu ambacho pia Diamond Platnumz alichozidi pia kukiongelea na kusema tu ya kwamba na raundi hii watashusha viingilio mpaka viwe shilingi 100. Waambie Jumamosi Disemba 7 na ujaza uwanja wa Guinea Bissau, lakini Disemba 20 uwanja wa Douala Cameroon half. Tarehe 25 na ujaza uwanja wa Lake Tanganyika Stadium Kigoma. Waje tena kisirisiri kujifunza kama walivyokuja da. Ndo kitu ambacho pia Diamond Platnumz alichokuwa amejaribu kuweza kukielezea katika ile video ambayo alikuwa amepost. Na vile vile kama tukiangalia hiyo caption ambayo alikuwa ameandika pale chini, akiwa tu anamaanisha kwamba unajua mara Diamond Platnumz alivyoweza kupost ile clip na kuweza kusema kwamba wanampenda kule Cameroon na issue nyingine pia kama hizo, Sierra Leone pia vile vile wanamkubali, kuweza kuonyesha kwamba more than watu 70,000 waliweza kuhudhuria. Watu wakaweza kuchukua ile ambayo Diamond aliyoiposti na kusema sio kwamba Diamond sio msanii ambaye aliyeweza kujaza mashabiki wengi kama wale katika show ile pale. Hivi kulikuwa kuna wasanii wengine wakubwa wengi tu ambao design kama inawezekana pia walikuwa na mashabiki zao ambao pia walikuja kwa ajili ya kuweza kuwaona wale, na kuweza kuchukulia tu kwamba hata kama angechukuliwa msanii fulani hivi mdogo kama Dogo Janja pia vile vile angeweza pia kuwa na mashabiki kama wale. Can't you imagine? Lakini vile vile basi Diamond Platnumz ndo kitu ambacho akajaribu kukielezea hapa, lakini pia akaenda mbali zaidi na kuweza kusema ya kwamba watashusha viingilio mpaka viwe shilingi 100. Umeona bana, eh?
Tukiwa tunajua sio kwamba kuna show fulani hivi ambayo inapita katika mikoa tofauti tofauti, na vile vile hapo kipindi cha nyuma ilikuwa kiingilio ni shilingi 10,000, lakini this time around wamekuja kuteremsha kiingilio mpaka imefikia shilingi 3,000 za Kitanzania, you already know. Na mwisho wa siku ndo Diamond Platnumz kama akajaribu hivi kuachana ya kwamba watashusha viingilio mpaka vile shilingi 100, na vile vile akamalizia tu kusema ya kwamba waje tena kushiriki na kujifunza kisirisiri kama walivyokuja da, kwamba kuna baadhi basi labda ya watu hao ambao wameshusha viingilio mpaka vikawa shilingi 3,000 waje tena kisirisiri, akiwa anamaanisha kwamba hata da pia walikuja kisirisiri kwa ajili ya kuweza kujifunza kwamba mtu mzima Diamond Platnumz, Chibu Dangote pia Simba ni kitu gani ambacho anakifanyaga kwa ajili ya kuweza kukonga nyoyo za mashabiki.
Kwenye ile show ya Wasafi Festival.
Lakini kama hujakaa fresh zaidi, mwisho wa siku basi mtu mzima wa kuitwa Nahreel kutoka kundi fulani hivi la Navy Kenzo alichukua ile clip ya Diamond Platnumz ambayo design kama ilikuwa na mashabiki wengi sana, ambapo akairepost once again, alafu akaweza pia kutupia caption fulani hivi ambayo pale chini ni caption ambayo kwa jicho langu la haraka haraka nimeiona ya kwamba ina uzito fulani, na vile vile kama nipite nayo hivi na uweze kuelewa ni kitu gani ambacho alichokiandika Nahreel kutoka kundi fulani la Navy Kenzo. Akaandika kwamba ingekuwa ni msanii ambaye sio Mtanzania, hapo ungesikia wasanii wa Bongo tunakwama wapi, ila akafanya Diamond Platnumz, bas it's two different story. Juzi Mwakinyo ambaye akiwa anamaanisha ile boxer kashinda, tunasema kabebwa. Sam Magoli 177 asipofungia Taifa Stars mnasema sio mzalendo. Watanzania sijui ni watu wa aina gani? Umeona bana, eh? Ndio kitu ambacho alichoweza kukiandika. Lakini vile vile akamalizia kusema ya kwamba ndio maana hata juzi kilichotokea kwenye tamasha la msanii wa nje, wasanii wa ndani tukanyamaza. Akaweza ku hashtag tujivunie. Ndio kitu ambacho tunaona kwamba ni moja kati ya msanii ambaye pia vile vile ameweza kuonyesha tu ya kwamba ana support kile ambacho kinatoka nyumbani, na vile vile ni mzalendo fulani ambaye ameweza kupost kuweza pia kumpa big up msanii mwenzako, na vile vile pia kuweza kuandika caption ambayo kiukweli iko na maana kubwa kama hivi. Lakini Diamond Platnumz mwenyewe akadondoka katika sehemu ya kucomment pale chini katika comment section, akaandika kwamba tu kabisa nitadili nao hawa mpaka watanyoka na kuwa na adabu ya kuheshimu Watanzania wanaopambana kuletea sifa nchi. Hatuwezi acha watu wachache kuchafua sifa ya nchi. Ya, ndo kitu ambacho pia alichoweza kucomment mtu mzima wa kuitwa Diamond Platnumz. E bwana, hicho ndio kitu ambacho kimeweza kuhappen katika mitandao mingi sana ya kijamii, na mimi vile vile wa kuitwa African Ruben pia Kenny the Conscious, nikaona tu kwamba isiwe case wala isiwe dhambi, niweze kuruka nacho hapa ndani, na vile vile mwisho wa siku uweze pia kujinafas na kujienjoy nacho in one way or another. Hebu niachie comment yako hapo chini, wewe unasemaje kuhusiana na hili? Nisiwe mtu fulani hivi wa kukulisha maneno, nataka uandike kile ambacho una feel mwenyewe toka kwenye moyo wako. Nikwambie tu ya kwamba usahau comments, kulike, lakini kubwa zaidi ni wewe pia kuweza kusubscribe. Katika video yako hapo chini yako maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, unayabonyeza mara moja, atakupa kengele. Kengele unaibonyeza tena mubashara kabisa, unakuwa ni wa kwanza kujienjoy na yale mengi na mazuri ambayo pia yanayozidi kuhappen hapa ndani. Mimi nikasema tu kwamba amani nyingi sana kwako. I'm saying out here. Bye.